Sasa inafuata ibada fupi ya kumsimika padri kiongozi wa parokia hii teule ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili hapa Pasua.
Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Melkisedeki Thomas Lakwia, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako, ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa padri kiongozi wa familia ya Mungu iliyopo katika parokia hii teule ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili hapa Pasua. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa. Fanya hivyo kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Melkisedeki Thomas Lakwia kuwa padri kiongozi wa parokia hii teule ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili hapa Pasua imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka wa Bwana wa 2023. Tumpongeze. Sasa huyu kuanzia leo ndiye padri kiongozi hapa parokia teule ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Kwa hiyo ninaomba mumpokee, mumombee, mumpe ushirikiano hai na mumshauri kama baba yenu, kama mtoto wenu, kama kaka yenu pale anapokosea, kwa busara na hekima kubwa. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, huyu ndiye kiongozi mkuu wa shughuli zote za kiroho na za kimwili hapa parokiani, shughuli zote za kiroho, kiuchungaji na maendeleo ya huko nje ni huyu katika eneo lote la parokia hii. Yeye ndiye anayeratibu yote. Kuna mapadi mnaomsaidia hapa, nashukuru. Lakini sasa wengine wapo, wengine ni wa shule, wengine ni walimu. Kwa hiyo si vizuri kuwatangazia kwamba kwa kweli na wao nimewateua. Na washukuru kwamba mnamsaidia huyu, Padri kiongozi, kiongozi wa kudumu hapa ni huyu. Kwa hiyo anayeratibu shughuli zote za kichungaji katika eneo lote la parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili ni wewe, unaratibu. Na kama amekosea kuratibu, nyinyi mapadi msiende tu, mwacheni sasa ashindwe ili atoke kwenye uongozi. Msiende kufanya mambo huko kabla hawajaruhusu. Sasa mtu unakwenda kufunga ndoa huko ujini, kama ameshatayarishwa, unakwenda kuzika wengine, unawazika wastahili, ni makosa. Hujatumwa na kiongozi. Kiongozi mkuu ni huyu aliyewekwa na kanisa, na mumfuate. Kwa hiyo nawaomba mapadi mnaomsaidia, ninapowashukuru sana kwa msaada wenu, lakini pia fuateni utaratibu wa kanisa, mutumwe na huyu. Kama hajawapeleka basi mwache ashindwe. Ni kiongozi ambaye hajui kuangalia maeneo yake na kupeleka wale wanaomsaidia vizuri, mwacheni, lakini msiende huko tu. Kiongozi wewe, ushindwe kwa haraka, urudi ukakae uaskofuni, wewe unalisha ng'ombe. Kwa hiyo msimsaidie kuona kwamba amechelewa kuratibu. Kiongozi wenu hapa ni huyu. Si vizuri kuleta fujo kwenye parokia, fuateni utaratibu wa kanisa. Kwa hiyo tunakupongeza sana padri, tunakutakia kila laheri katika utume wako. Tumpongeze tena.